Tungetaka serikali itusaidie sana kwa sababu ya mambo ya taxes. Taxes, sisi tunataka kutumia magari mpya ya kutoka Toyota Kenya, na 90% or 95% ya magari yetu ni ile ya kutoka Toyota Kenya, na tungetaka ndio tuweze kuzinunua. Taxes are very high, ziko juu sana, na tungetaka ziwe wa reduce kidogo, kwa sababu hata nchi inajengwa na taxes. Kwa hivyo tungetaka wa reduce kidogo na ndio tuweze kuwa tunanunua hiyo magari, kwa sababu tumeona services zile zinatupatia.
Wameongezeka ndio wabaya sana, watolewe kwa stage ya manamba, wamekuwa wengi sana.
Wamekuwa wengi,
Juu ukifika kwa hii stage sijui 20, ukifika hapo pengine sijui ngapi, lakini wanafaa waondolewe juu wamekaa hiyo miaka ni mingi,
hata huyu anashindwa na kubeba abiria.
hata hiyo miaka ni mingi juu sasa ukishindwa, si wavae uniform kama sisi, na tuwezi kuwakataa wakuje hata wote, mimi nawajua huyu ni malikuwa maganga, narudi kwa stage, waeke uniform wakuje tufanye kazi nao. Na ni watu wazuri, sio watu wabaya. Ubaya ni fujo, na fujo na si hatutakangi fujo tu, wanapewa tu 20 yao na tunaga ubaya nao, lakini wavae uniform wakuje kwa barabara tusaidiane nao hii mashida.
Serikali iajibike, ikiwa ni mabarabara itengenezwe. Kama sasa ukija hapa Thika, ukitoka hapa Kenyatta Highway ndiyo entrance ya Thika, ndiyo macho ya Thika. Hapo ukienda, hata ukienda na gari yako dogo ni mbaya, na hiyo ni kazi kidogo sana ya kuweka hiyo lami. Haiwezi maliza siku moja kuweka hiyo lami. Jioni wanaanza, jioni wanamaliza asubuhi. Pesa tunalipa, matatu zinalipa kodi mingi sana kama hii ya county. Kwa hivyo hiyo ningetaka kuwaomba watutengenezee hiyo mabarabara, kwa sababu sasa na watengeneze hata pahali ya kuweka watu. Unaona kama hapa ukiingia hapa Thika pale gari inaweka watu, hakuna pahali ya kuweka, ikisimama inashikwa. Huwezi pitisha mtu anaenda Kiandutu umlete town, kwa sababu atachukua tena bodaboda. Hiyo haipaswi. Watengeneze kitu kizuri, watengeneze hiyo barabara. Na hii barabara walianza kutengeneza pale, walimwaga mawe, hakuna kitu inafanya. Wamalize, pesa iko, wamalize ili watu washikadau wa matatu waweze kufanya kazi yao nzuri.
Stages zimekuwa parking za magari zingine. Sasa tukienda kuweka, hakuna mahali hata ya kuweka abiria. Unaweka tu kwa barabara na utagongwa na gari ingine. Sasa tunatafuta mahali ya kuweka. Tungeomba ikuwe na system ya kuondoa hizo magari, isikuwe ni parking ya gari zingine. Sasa sisi hata tupati mahali ya kuweka.
Haya maneno ambayo tumesoma siku ya leo actually yatatufanya to stand out better, yatatufanya we know how to be more careful na how to use, kama ni mishipi, tunafaa kufunga mishipi, tunafaa kuwa na valid driving license, valid badges na kuwa na vitu zingine ambazo zitatusaidia in case of road crashes, vitu kama first aid kit, spare wheel, vitu kama hizo ndizo tumeweza kusoma siku ya leo na zitatusaidia barabarani.
Dereva, mjue kitu kimoja vile mmeambiwa, hawa maofisa tunaheshimiana wao sana na wanajua kuna kwa yako. Caroline, nitakupatia dakika 10 useme kitu.
Unajuanga hiyo procedure, kitu ambacho unafaa kufanya. Unahitajika kuja kuandikisha statement kwa ofisi zetu za mawakili. Wakati unaitwa, tafadhali umeappear kotini kutoa testimony yako, kwa sababu ni wewe tu unaweza elezea koti nini ilifanyika, kuambiana nini ilifanyika. Ndio pia mwenye gari unamuondolea burden ya kukuwa blamed, kwa sababu sisi ndio tuko kwa shida. Kwa hivyo make sure ukiitwa kotini, make sure umestand firm na statement yako. Otherwise ama kwa sisi tuko very big, tunawa support when it comes to claims. Kesi tunaongea na wakili, tuna settle. Na in case immediately within 24 hours mtu inform na tutaendelea vizuri.
Wacha tupatiane
Insurance from 7 seater tunapeana 51 seater zone. So ukitaka ya 2 weeks tutakupatia, ukitaka ya 1 month tutakupatia.
Si ni kweli? Wakati ambapo accident imefanyika, wewe chukua picha ya scene ndio kuja anaona nini ilifanyika. Na immediately accident imefanyika, Na wakati ambapo wanatuinform sisi tunakaa tukijua kuna accident imefanyika na imefanyika hivi hapo katikati. Na pia siku hizi amako ambao wameumia, na wakikuja kuwachukua, hiyo inakuwa an extra cost. Imekuja kotini, tuseme imefanyika, tumeshindwa kusema wakili amesha.
Habari ya kushikwa na general duty, habari ya Kamagira, kwa sababu
Mtu wa ofisi yetu unamwambia tu nitumie insurance, anakupatia till number, unalipa, then unatumiwa insurance kwa WhatsApp, driver ama conductor ama hata any of our chairs hapa, chair na cover. Pia loss of income, unaweza futwa job ama kitu ifanyike, tunakupatia maybe unaweza pata 1500 kama umechukua option kwa hiyo insurance ya personal accident. Tuna cover pia personal total disability death, pia tuna cover up to 250,000. Kuna option ya 500,000
sasa nafikiri tumefika mwisho wa program yote NTSA walikuwa wanataka kuweka. Tumefika. Ni nani?
Nani ako na any comment?
Comment. Na msiogope, najua wengine nikiongea mnaanza mwe aigire tutikae kwaria aca. Ariai. Okay, oka. Kuja.
Mimi naitwa Charles Muiruri. Ningetaka kuuliza swali moja kuhusu mambo ya insurance.
ko covered.
Nauliza hivi, unaona mtu akiendesha gari.
Ehe. Eh.